Mkutano wa chama cha walimu CWT unafanyika hapa wilayani Hanang kwa minajili ya kujadiliana changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu. Changamoto mojawapo ambao wameitaja walimu ni kukaa mbali na maeneo ambayo wanafundishia, hali inayopelekea kuchelewa vipindi darasani.
Ukosefu wa nyumba za kuishi walimu, jambo ambalo linawafanya walimu wengi kupanga mbali na shule au vituo vyao vya kazi, hivyo kutembea muda mrefu na kutumia gharama kubwa za usafiri.
Wengine hawana nyumba, wanakaa madarasani na wanakaa kwenye nyumba ambazo kwa kweli hazifai kwa ustawi wa mwalimu. Mwalimu ili aweze kujiandaa vizuri, anastahili akae mahali pazuri ambapo panaweza pakamfanya aandae masomo, ajiandae vizuri ili aweze kwenda kupambana.
Mkuu wa wilaya Hanang Janet Mayanja ametoa ahadi kwa walimu kuweza kutatua changamoto hiyo ya makazi inayowakabili.
Kwa kuwa mkurugenzi uko hapa, ujue kabisa, bainisha yale maeneo ambayo maeneo hata walimu nyumba za kupanga kwamba ni changamoto, yale maeneo myaweke kwenye mpango. Wakati mwingine lazima tujue tuna vipaumbele kwamba tujue lile eneo ambalo lisilofikika, tuhakikishe kuna nyumba za walimu. Inawezekana hata kwa mwaka tunaambiwa lete shule ambazo zinahitaji nyumba za walimu. Sisi tunaweza tukaweka mpango tupeleke tu kwenye yale maeneo ambako mazingira yake ni magumu. Hata kama ni chache, mwingine akisikia shule fulani imepata, mtu anaona kwamba kutokana na mazingira hayo ni nini, ni sawa. Kwa hiyo tutambue kwanza yale maeneo ambayo yana changamoto, ambayo hata mazingira yake nyumba za kupanga hamna, yale maeneo tuanze kuweka kwenye mpango. Tukitokea tunapata fedha au serikali kuu inatuambia tupange bajeti ya nyumba, basi yale maeneo tuanze kuyafanyia kazi.
Wilaya Hanang ina walimu 1912. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.